Hodi hodi, Novemba 5, amani iwe nayo popote pale ulipo. Novemba 5 ndio siku ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi msimu huu. Simba dhidi ya Young Africans, dabi ya Kariakoo inachezwa katika dimba bora kabisa, dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu, nipo nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Ni siku ya tarehe 5 Novemba saa 11 kamili jioni, nakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo ndani ya dimba hili. Ukishatuona hapa basi ni kwamba tunakuletea taarifa za kimichezo zilizotukuka. Tunakuja kukuonyesha vile ambavyo uwanja wa Benjamin Mkapa uko katika hali gani mpaka hivi sasa kuelekea tarehe 5. Ikumbukwe mpaka hivi sasa mechi kadha wa kadha zimechezwa hapa. Mechi ya ufunguzi wa AFL Simba dhidi ya Al Ahly imechezwa hapa. Baada ya hapo TP Englebert Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis, nayo ikiwa ni AFL ama African Football League, lakini pia mechi tatu za ligi kuu ya NBC, akianza Young African dhidi ya Azam FC, dabi ya Dar es Salaam ikachezwa hapa, bila kumsahau Young African dhidi ya Singida Big Stars nayo ikachezwa hapa. Simba akaja kutamatisha dhidi ya Ihefu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Michezo mitano imechezwa hapa. Dimba lina hali gani kwa katika mchezo mkubwa ambao unateka hisia za wengi utakaochezwa hapa, Simba dhidi ya Young Africans? Ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka tamati na kwenda kuonyesha hali inavyoendelea ndani ya dimba hili, uwanja upo katika hali gani. Meneja Milinde Mahona ambaye ndo anauhodhi, anauendesha, anauongoza na kuusimamia uwanja huu atatupisha katika engo muhimu ili uweze kupata taarifa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziza Ali Shentembo, niko sambamba na Bruno Kalolela. Karibu hivi sasa mpaka tamati, mengi utafahamu hapa. New Tech Furniture, wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani na maofisini, wanatudhamini Mpenja TV, wanapatikana mtaa wa Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana, bila kuwasahau wataalamu wa ulinzi K4A Security. Karibu tukazungumze na meneja Milinde Mahona atueleze uwanja una hali gani kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Naam, tayari nipo na meneja Milinde Mahona na tutakwenda kuyafahamu sasa kuelekea dabi ya Kariakoo. Meneja, upo vizuri?
Namshukuru Mungu, Mungu mwema kabisa.
Mambo yako vizuri kabisa. Bana, nimefurahi tumekutana tena.
Asante sana na mimi nafurahi pia Mpenja TV, karibuni.
Nashukuru. Meneja, tuanzie hapa. Watanzania wanatamani kufahamu sasa. Tarehe 5 ndio dabi yenyewe ya Kariakoo. Simba anamkaribisha Young Africans. Mpaka hivi sasa imebaki siku chache tu. Hali ipoje uwanja mzima kuelekea kwenda kuhodhi dabi hii kubwa barani Afrika kama si Tanzania peke yake?
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba shughuli za michezo zinaendelea hapo uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyofahamu, shughuli kubwa kwa kweli ni michezo, na mpira wa miguu ndo tuseme ndo main, ni mchezo ambao ndo mkubwa kwenye uwanja huu, japo kuna michezo mingine kama riadha, kuna hata ngumi zinachezwa hapa na michezo mingine, lakini mpira wa miguu ndo mchezo mkubwa ambao unachukua hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu dabi ya Kariakoo kama ulivyoiita, kwa maana ya mchezo wa Simba na Yanga, ni moja ya vilabu vikubwa, tuseme ni vilabu vikubwa hapa Tanzania, lakini na barani Afrika, hata duniani, kwa sababu leo hii ni timu ambazo kwa kweli zinatikisa Afrika. Kwa hiyo ni michezo mikubwa, ni moja ya michezo mikubwa ambayo tunaitarajia kila mwaka kuihost hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa naamini tarehe 5 kwanza sio siku ya kwanza kusema kwamba tunaanza kupokea mchezo mkubwa kama huo. Kwa kama uwanja wa Benjamin Mkapa tuko tayari, kwa maana ya kwamba tuko tayari kama sehemu ya shughuli zetu za kila siku, na yale ambayo tunapaswa kuyafanya kuhakikisha kwamba mchezo huo unafanyika tayari tumeshakwisha kuanza kuyafanya, na tunashirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu unajua unapokuwa na matukio haya makubwa haufanyi peke yako, unakuwa na wadau mbalimbali ambao mnashirikiana nao. Vipo vyombo vya ulinzi na usalama, viko vyombo vya huduma. Kwa mfano utakapokuja hapa lazima kuwe na huduma ya viburudisho, angalau watu wakija mapema waweze kupata chochote tumboni ili wawe comfortable. Kwa hiyo wako wafanyabiashara, wajasiriamali ambao wameruhusiwa pia, tumeendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba siku hiyo ya mchezo watu wasihangaike. Kwa hiyo wanapokuwa wamefika mapema, kama ambapo umeona michezo mingine, kwa mfano hata ya AFL waliingia watu mapema humu, lakini walipata huduma kwa maana ya kwamba mpaka mchezo ulipofika.
Tangu umefunguliwa, tuseme ufunguzi wa yale mashindano ya AFL ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Ahly, pengine ndio ulikuwa mchezo mkubwa zaidi tangu uwanja huu uanze kufanywa marekebisho, lakini wakaja hapa wakacheza TP Englebert Mazembe na Esperance de Tunis, michezo ya ligi kuu ikaendelea.
Young Africans dhidi ya Azam FC, akaja pia Young Africans dhidi ya Singida Big Stars, Simba dhidi ya Ihefu. Michezo takriban mitano imechezwa hapa, lakini mkubwa zaidi ni ule wa ufunguzi wa AFL. Kwa kuna mpaka performance pale chini tulishuhudia, lakini pia watu walijaa sana. Hali ya pitch toka mchezo ule, kipi kilipungua, lakini pia hali ya pitch ipoje, lakini pia majukwaani kule mambo yapoje mpaka hivi sasa?
Kwanza niseme unapokuwa na matukio makubwa ya kimichezo, siku zote baada ya kuisha lazima ufanye tathmini, uangalie mahali gani pengine hapajakaa vizuri, unaboresha. Na kama unavyofahamu, kwa mfano kwenye viti, siku zote kila baada ya mchezo, kwa sababu viti hivi unajua viko kwenye mpango wa kuondolewa. Kwa mara nyingi michezo inapofanyika, kwa sababu viti vingi tuseme vilishaharibika. Kwa unapokuwepo mchezo mkubwa kama ule, watu wanashangilia, wengine wanasimama juu ya viti, wengine tu ile kushangilia ule mtikisiko, lakini wingi wa watu, si unajua tena kuna baadhi ya viti vinapata changamoto. Kwa hiyo tumekuwa tukivirudishia tukiamini kwamba kwa sababu kuna mpango mkubwa wa ukarabati ambao vitu vyote ambavyo vimeshakuwa vya muda mrefu vitaondolewa, maana sasa tutaleta ule tuseme mwarobaini kama tiba ya kudumu. Lakini kwa sasa sehemu ya viti ndio kidogo baadhi ya viti vilipata changamoto, lakini tumeendelea na process ya kuvirudishia na kufikia mchezo huo mambo yatakuwa vizuri. Lakini tukizungumzia kwenye pichi, kama unavyofahamu, unapohosti michezo, unajua hizo ni nyasi za asili, si ndio?
Ni kweli.
Na ni ardhi, na watu wanapocheza mle maana yake kuna mikiki mikiki.
Kuna migusano nini ya
Sasa wakati mwingine hata nyinyi waandishi wa habari, mtu unaweza ukaja mtu kaseleleka zake pale, kuna nyasi fulani zimengoka, hapo ndo wanapiga picha wanasema uwanja umeharibika si na nini.
pale pale kwenye nyasi.
Lakini ni changamoto za kawaida. Lakini niseme tu kwamba baada ya michezo hii, kila mchezo unapoisha, wataalamu wetu wanaendelea kurekebisha kulingana baadhi ya maeneo ambayo yanakuwa yanaonekana kabisa kwamba yanahitaji marekebisho. Kwa hiyo ndo kazi yao, kwa sababu sisi tuko hapa, kazi yetu kila siku ni hiyo, kuhakikisha kwamba uwanja au eneo la kuchezea liko vizuri. Kwa hiyo kila baada ya mchezo maana yake watu wanaingia kazini, wanaendelea kurekebisha mpaka mchezo mwingine unapokuja. Kwa hiyo chochote kinachoweza kuonekana tofauti ni kwamba tu pengine muda wa mchezo uliopita na huu inawezekana usitoe nafasi nzuri zaidi ya kufanya recovery pengine kwa baadhi ya maeneo, kwa sababu baadhi ya maeneo unakuta yanakuwa yameathirika kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa sasa uwanja jinsi ulivyo mpaka sasa uko vizuri kabisa. Labda tu changamoto ni hizi mvua zinazoendelea kunyesha pengine hapa na pale, watu wanaweza kupata wasiwasi, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa ni wa kisasa na unafanywa maboresho. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Mchezo utachezwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, na Mwenyezi Mungu ni mwema, ametupa taifa ambalo linatambua majukumu yake, amewapa watu ambao wanatambua majukumu yake. Kwa hiyo naamini siku hiyo mchezo utachezwa vizuri, na wito wangu nyinyi wanahabari, fikisheni hizi habari kwamba Benjamin Mkapa tuko tayari, iko salama kwa ajili ya mchezo huo. Na ni wasihi tu pia wanahabari wengine ambao wamekuwa wakivizia vizia baadhi ya maeneo, akiona pengine kuna changamoto, pengine kuna ukarabati unaendelea, unakuta mtu pale mmefungua kwa ajili ya kuendelea na ukarabati, ndio anapiga picha anasema hapa pameharibika na nini. Si kitu kizuri sana kwenye branding ya sasa, kwa sababu ukijua uwanja unapokarabatiwa pia kuna mikakati inafanyika. Tunajiandaa kuandaa mashindano makubwa ya kimataifa. Sasa unapoangalia tu kitu ambacho unakuta marekebisho yanafanyika, wewe unapiga picha unatupia kwamba hapa ndo hovyo kabisa. Na hata ule ukarabati wa awali tulieleza kwamba ni ukarabati unaokamilika kwa hatua ya kwanza kuelekea yale mashindano ya AFL. Maana yake ni kwamba kuna program zinaendelea. Hata sasa hivi ukarabati unaendelea na utaendelea mpaka mwaka kesho, kwa maana ya mwezi Agosti. Huu ukarabati ni wa mwaka mzima. Kwa unapoona matukio yanaruhusiwa, maana yake yanaruhusiwa kwa utaratibu. Sio kwamba ukarabati tayari umefanya nini? Umekamilika. Kwa sababu mwisho wa siku kuna baadhi ya mahitaji yanakuwa ni ya lazima kwamba huu ndio uwanja wenye hadhi ya kuweza kuaccommodate hilo swala. Unafanyaje? Unaangalia mazingira, unaruhusu. Sasa hali hiyo inapojitokeza isionekane kama vile taarifa inayokuwa imetolewa kwamba 95% inakuwa ni ukarabati wote. Juzi kuna mtu amepiga sui nyaya zimefungwa kwenye kiti, anasema huu ndio ukarabati 95% wa uwanja wote, wakati fezi ya viti haijafikiwa. Ukarabati wa viti kuondolewa bado haijafikiwa. Kwa viti vyote tunavyoviona hapa ndio maana vinatakiwa kuondolewa, vingine haviko kwenye hali nzuri, tunavirudishia ili viweze Kukidhi angalau watu wetu wanapokuja hapa wawe vizuri, lakini viko kwenye mpango wa kuondolewa. Kwa nyinyi ndugu zetu, mtufikishie habari na mfikishe habari ambazo zina kama nyinyi mnavyokuja kuuliza kwa watu husika, kuliko kuchukua tu kitu ukakipeleka kwa watu ukaleta taharuki, kumbe haiko hivyo. Au unahoji kumbe wewe umetegesha mtu huu, yani unamtega vitu vyako ambavyo umevilenga ili upate unachotaka wewe, upate viewers wengi. Lakini kumbukeni kwamba sisi wote hapa tuko Tanzania, hili ndo taifa letu. Tunapotengeneza mazingira ambayo sio mazuri, muelewe kwamba tunaharibu taifa letu, tunaharibu hali nzuri ambayo timu zingine zinakimbilia kuja kuchezea. Si kitu kidogo, lazima tukione hicho. Kwa tunapofanya kitu chochote, aidha kwa manufaa yetu sisi wenyewe, tujue tuna watu wengi zaidi. Utakuwa na watoto, utakuwa na wajukuu. Unaweza ukadhani unajinufaisha wewe leo kwa sababu ya kuwa maarufu kwenye kusema vitu visivyostahili, lakini ukaharibu kizazi chako. Kwa ni vema tumtangulize Mungu katika kazi zetu, lakini pia tuwapelekee watu kinachostahili. Na kile kitu ambacho unakiona pengine haujakielewa, nenda kwenye sosi sahihi, uliza, kosoa, shauri. Ni kitu kizuri. Lakini usitupie tu kitu kikaleta taharuki, kumbe hakiko hivyo. Itakuwa sio sawa na utakuwa labda pengine unamkomoa meneja, lakini meneja ni mtu tu ambaye leo yupo, kesho hayupo. Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa na nchi Tanzania itabaki. Na mama rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutengeneza hayo mazingira siku zote kwenye sekta zote, na michezo ameendelea kufanya hivyo. Kwa tujitahidi sana pia kumpa support hiyo ili basi tuendelee kunufaika na fursa hizi.
Meneja, mchezo ni saa 11, kwa maana kwamba lazima pia kagiza katakuta tupo hapa hapa uwanjani. Vipi kwenye upande wa mwanga kwa maana ya taa? Sababu ni mchezo mkubwa, lakini pia vyumba vya kubadilishia nguo kwa ujumla.
Mungu ni mwema, nadhani michezo mingi imepita, umeona. Taa sijui kama ni habari tena nyingine. Hiyo ishakuwa habari nyingine kwamba tuna taa mpya zimeshafungwa na mfumo mpya wa taa umeshawekwa. Kwa hilo hiyo sio changamoto tena, lakini sisi tunasema kwamba kama michezo mingine yote iliyopita, kama kulikuwa na changamoto, sisi tunaendelea kuboresha, kwa sababu ndiyo kazi kubwa, kwamba kadri unavyokwenda unapata changamoto pengine mpya ambayo pengine hukuinani kulingana na wageni wengine wanakuja, watu mbalimbali, mahitaji yanabadilika. Lakini sisi siku zote tuko hapa kwa ajili ya kuwezesha mchezo. Kwa kama ni taa, tarajia kwamba zitakuwepo na zitawaka, kwa sababu ndio kazi wako, watu wameajiriwa kwa ajili ya taa hizo. Kwa nje ya hapo maana yake ni jambo ambalo sasa hata wewe mwenyewe unaweza kushangaa tu sauti haitoki saa hizi. Au ukasema bwana alisema bwana sauti tu lazima itatoka. Kuna vitu ambavyo sio vya kwako. Lakini sisi kama sisi, kwa maana ya kujiamini kwamba tunafanya kazi, tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi, wala hatuogopi kusema hayo kwamba taa zitawaka na tunasimamia hilo, wala sio jambo ambalo tunahitaji pengine kupata backup yoyote.
Upande wa vyumba
Upande wa vyumba kama kawaida, unaona vimeshafanywa maboresho, viko vizuri, na kama unavyoona hata saizi umeme upo unaendelea. Kwa hiyo michezo mikubwa mingine imepita pengine ya kimataifa, kwa hiyo sitaji kuongea sana, yako vizuri yao.
mambo yako bien. Meneja, lakini pia hili la muhimu kama Dar es Salaam sasa ishaanza kuwa na kajimvua mvua ka hapa na pale, na ni mvua imeshakuwa kubwa na tayari tupo katika wiki ya kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo.
Mvua kubwa tu.
Kuna baadhi ya watu huwa wanazungumza kwamba bana uwanja huwa unajaga maji upande mmoja na hivi na mmeshaona dalili hizi za mvua kuelekea dabi ya Kariakoo, pengine mmejiweka vipi kuhakikisha hizi changamoto za hapa na pale hazitokuwepo ama pengine zinapungua sana itakapofika pengine hata hiyo mechi ya dabi ya Kariakoo?
Kwanza nielezee kwamba uwanja huu haijaanza leo, labda pengine mvua inanyesha mpira unachezwa. Kama unakumbuka fainali ya Yanga na USM Alger, siku hiyo ilikuwa mvua toka asubuhi mpaka jioni, mvua haikukatika, mchezo ulichezwa haukuchezwa. Kwa mimi niseme kwamba inapotokea situation labda mvua imekuwa kubwa sana, ni duniani kote huwa unaona kuna baadhi ya maeneo mpaka wanasema pengine mchezo umesogezwa mbele. Ni vitu ambavyo vipo. Hakuna uwanja duniani ambao kama mvua inanyesha kwa wakati kubwa, pengine ikanyesha masaa 5, mvua kubwa kabisa, ukasema uwanja hautakuwa na maji. Obviously utakuwa tuna maji. Kwa tusitengeneze kwamba labda uwanja wa Benjamin Mkapa kuna mahali huwa panajaa maji. Inategemea na level ya mvua. Unajua watu wengine wanaweza kusema labda wakawa tu wanazungumza kwa ajili ya kufurahisha, lakini ukweli ni kwamba mvua ikiwa kubwa kupita kiasi, mahali popote pale panaweza kuathirika. Na ndio maana hata kwenye michezo yenyewe kuna taratibu zimewekwa kwamba mvua ya kiasi gani inaweza ikavumilika, hali ya uwanja kiasi gani inaweza ikavumilika kama mvua imenyesha, si ndio? Lakini sisi kama mvua itakuwa ni ile ya kawaida ambayo imekuwa ikitokea na mchezo unachezwa, wala hatuna tatizo. Lakini ikitokea mvua sasa ambayo Mtu kokote kule, yani ingeweza tu kufanyika hivyo. Sasa hilo sio la kwetu, kuna taratibu za TFF, bodi ya ligi, wao ndo wanajua kulingana na taratibu kwamba iweje, lakini sisi kwa maana ya uwanja na hali ile ya kawaida wala hakuna tatizo.
Meneja, pia ulishuhudia kwa msimu huu mpya fainali ya kwanza ilichezwa jijini Tanga kule. Ulishuhudia Simba na Yanga 0-0, matuta akaamua Simba akachukua ngao. Inarudi hapa Dar es Salaam katika sehemu ambayo unaisimamia wewe. Pengine kuna vitu umeshuhudia kule, lakini pia unatamani yako kukija hapa. Pengine kuna vitu unatamani au tayari vipo katika mpango vitaongezeka vya ziada katika dabi hii ya Kariakoo?
Sasa sijajua kwa sababu unajua mimi kazi yangu ni kusimamia venue, eneo la kuchezea kwamba watu wacheze. Sasa kule inawezekana ukiniuliza labda namna ya uingiaji kule Tanga ilikuwaje, kama kulikuwa na changamoto au nini, lakini naona mchezo ulienda tu vizuri mpaka mwisho na bingwa akapatikana. Maana yake ni kwamba hata mimi natamani hivyo kwamba watu waje hapa washuhudie mchezo mzuri, sababu mwenyeji Simba, nadhani Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba ni mchezo mkubwa ambao kila mtu angetamani auone, si ndio? Ehe, na ukiangalia kuna wa kwanza na wa pili sivyo wanafuatana, si ndio? Maanake hata challenge ni kubwa. Kwa mimi natamani mchezo ule ukiisha vizuri, watu wakafurahi, nadhani ni jambo jema sana. Lakini mimi kazi yangu kubwa hapa na wenzangu uwanja wa Benjamin Mkapa, sisi kama wasimamizi ni kuhakikisha kila jambo ambalo tunatakiwa kulifanya ili mchezo huo uweze kufanyika kwa ufanisi tunalifanya. Na ndio maana mpaka sasa tupo kazini tunaendelea kufanya. Na nadhani ndo kazi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu na viongozi wetu wametukabidhi. Na nadhani hata wewe mwenyewe Bwana Jadu kutoka Mpenja TV na Mpenja kwa ujumla mnatamani hilo. Watu wapate kitu wanachokistahili, waangalie mpira mzuri, warudi wakiwa wanafurahi, na wengine muwahoji kama mnavyonihoji mimi hivi, wakiwa wanazungumzia, wanatoa komenti zao lakini kwa furaha. Na wakija hapa Watanzania, mimi niwaombe wawe kama waangalie mpira.
Amani itawale.
Yeah.
Meneja Mahona, pia kwa upande wako hili imechezwa hapa AFL ufunguzi. Ilikuwa ni mechi kubwa yenye hadhi, Simba dhidi ya Al Ahly. Lakini hii ni dabi ya Kariakoo. Mimi naamini msisimko wa mechi ile na mechi hii ni tofauti. Kwa upande wako, yote ni mechi kubwa zote. Kwa upande wako kuandaa mechi kubwa kama ya AFL na kuhodhi mechi hii kama ya dabi ya Kariakoo, utofauti kwa upande wako unauona upo wa namna gani?
Utofauti nao uona mimi pengine yale mashindano yalikuwa yanaitwa African Football League na hii inaitwa Ligi Kuu Tanzania, kwa maana ya Tanzania Premier League, si ndio? Huo ndio utofauti mkubwa. Lakini kwa maana ya hadhi, ukiangalia dabi yetu kwa kweli imeshapita kwa maana ya mashindano tu ya ndani, ina hadhi ya kimataifa. Maoni yangu mimi, ina hadhi ya kimataifa kwa sababu watakapokuwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mzee, wanaoangalia sio Tanzania peke yake, ni karibu dunia nzima wana interest ya kuangalia hiyo mechi. Kwa na kueleza ule ukweli, hata unapoona AFL ilikuja hapa, moja ya mambo ambayo yalichagiza ni namna ambavyo mechi hizi kubwa zinavyohamasisha Watanzania kuja kwenye michezo. Kwa maana Simba inapocheza pengine na timu ya nje au Simba na Yanga, Yanga inapocheza na timu ya nje au Yanga na Simba, manake hiyo yote hamasa unayoiona watu wanavyojaa kule duniani wanashangaa. Kwa hii hadhi kwangu mimi ina hadhi ya kimataifa. Hadhi yake ni kubwa mno. Watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja hapa Tanzania. Kwa tunapojiandaa kwenye hii mechi hatujiandai kama ligi kuu peke yake. Tunajiandaa pia kupokea wageni mbalimbali hata hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kutoka mataifa mengine. Kuna vyombo vya habari pengine vinatoka nje ya nchi huko wanakuja kukava hii story. Maana yake ni kwamba ina hadhi ya kimataifa. Kwa hata sisi tunapokuwa tumejiandaa hapa, japo sisi kila mchezo unapokuja hapa tunauthaminisha kwenye eneo la kimataifa kwa sababu hili ni eneo la kimataifa. Lakini hii unapozungumzia kwa kweli hii dabi ya Kariakoo kama mnavyoiita, mimi naiita ni dabi ya nchi kusema ule ukweli. Ni kwamba ina hadhi kubwa sana na sisi kwa kweli lazima hiyo hadhi yake tuiheshimu.
Meneja, mimi nakushukuru sana, lakini tumalize na hili ambalo pengine pia linazungumza mitandaoni. Alifungua mashindano hapa ni Simba dhidi ya AFL na zile stika zipo dhidi ya Al Ahly.
Dhidi ya Al Ahly.
Zile stika za African Football League zipo na zimetapakaa Benjamin Mkapa. Kuna wengine bado wanajiuliza uliza, mbona Simba kashatolewa lakini zenyewe zipo, au kuna mwingine atakuja acheze hapa, au kuna timu itakuja icheze hapa.
Bado zipo.
Tuwatanabahishie Watanzania mpaka hivi sasa kwamba kwa nini stika bado zipo na zinaendelea kutamalaki.
Kwanza labda tu niseme kwamba AFL ilikuja hapa si kwa sababu tu ya Simba kucheza na Al Ahly.
Ni kwamba uzinduzi ulifanyika Tanzania. Bahati nzuri ikawa tuna timu ya Simba inashiriki hayo mashindano, na ratiba walivyoipanga wakasema Simba aanze na Al Ahly na iwe ndo mechi ya ufunguzi, ndo hadhi hiyo inayoisema. Lakini sisi ulivyokuja uzinduzi, inawezekana ungefanyika hapa hata kama tusingekuwa na timu, inawezekana, kwa sababu uzinduzi ni tukio jingine kabisa ambalo linazindua mashindano. Lakini niseme tu kwamba hiyo mechi kwa maana ya ligi ya AFL ilianza hiyo tarehe 20 na itakwenda mpaka tarehe 11 mwezi wa 11. Sasa hamna anayejua fainali itachezwa wapi. Hamna anayejua timu gani itaomba kucheza Tanzania. Kama ulivyoona TP Mazembe aliomba kuchezea wapi? Tanzania. Sasa kama mchezo ungeisha siku ya Jumapili afu ukasema umefumua kila kitu, sijui kama AFL ungeweza tena kubrand. Maana yake ni kwamba sisi ni fursa kwamba AFL unaweza ukashangaa timu nyingine wakaamua kuja kuchezea hapa, japo saizi tunasema imeenda fainali, si ndio? Lakini unaweza ukashangaa pengine fainali ikapangwa hapa kama uzinduzi ulivyopangwa. Na ndio maana wao waliomba kwamba baada ya mchezo wao wa ufunguzi na uzinduzi, hii brand tusiondoe mpaka mashindano yatakapokuwa yamefanya nini, yameisha, kwa sababu wao wenyewe wanaamini lolote laweza kutokea, na sisi hatuwezi kuikataa hiyo fursa. Kina mama wangapi pale nje siku ya michezo wamefanya biashara, wangapi wamefanya biashara humu ndani? Boda boda wangapi wamefanya biashara siku hiyo, daladala ngapi zimefanya biashara siku hiyo? Watu wamepata fursa nyingi, ni biashara, ni uchumi. Sasa tunapokuwa serikali inapokuwa imekubali, ndio Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafungua hizo fursa kimkakati sana, na wanaoelewa wanaelewa, hata mimi naelewa. Na ndio maana fursa inapokuja ambayo ni ya kimkakati, ni nzuri, lazima tuipokee kwa mikono miwili, ili Watanzania wetu, hizo ndo ajira ambazo tunazisema, ili mama ntilie wetu, ili wajasiriamali wetu wadogo ambao wanafanya biashara, ambao hata humu ndani wanafanya wafanya biashara wadogo kabisa wa kawaida, manake wanapata fursa panapokuwa na matukio. Ndio maana unaona hata saizi ukarabati unaendelea, lakini baadhi ya matukio kimkakati yanaruhusiwa, manake wako watu wanaishi hapo tu nje hapo ninapokuambia. Michezo inapofanyika hapa ndani wanapata ada ya watoto, wanapata chakula cha kila siku. Kwa maana yake hata serikali yenyewe inajua kwamba japo tunafanya mambo makubwa ya kimkakati ya ukarabati, lakini ziko familia pia zinaishi kutokana na hili eneo. Wakati mwingine wanaachia kama hivi, michezo inafanyika. Lengo ni kuwapa uchumi pia hao wananchi ambao wanafanya hizo kazi. Umenielewa vizuri? Ehe. Hata nyinyi mnakuja kuja kufanya coverage hivi, nyinyi pia mmeajiriwa, mmepewa fursa. Kwa huu mchezo tu pekee, unapopeleka taarifa kuna watu wataingia, watapata taarifa, lakini pia kuna watu wamepata ajira kupitia hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni jambo kubwa, ni jema. Baada ya tarehe 11 maana yake mashindano yatakuwa yameisha. Kwa hiyo watu sasa wanaweza kuhoji hilo swali, lakini sasa hivi wanastahili kupata hayo majibu, lakini ni kwamba mashindano yataisha tarehe 11 Novemba, na tunatarajia timu yoyote inaweza ikacheza hapa au fainali inaweza ikapangwa hapa, hamna anayefahamu.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa iendelee kubaki hivyo, lakini kuelekea dabi ya Kariakoo kila kitu kipo vizuri, Watanzania wajiangalie burudani.
Mimi ni wasihi wa Tanzania, tiketi zikitangazwa manake wanunue tiketi. Utaratibu wetu wa kuingia hapa uwanjani nadhani wameendelea kuona maboresho, utakuwa mzuri zaidi, watu wataingia na kutoka vizuri. Kikubwa tu wajitahidi kufuata utaratibu uliopo. Haujapata tiketi, una nafasi nyingine ya kuangalia mpira wako. Usije hapa uwanjani ukaanza kutafuta namna, kwa sababu mwisho wa siku ndio ile mikwaruzano inajitokeza. Huna tiketi, baki kwenye maeneo yako. Siku hizi maisha yamebadilika sana, runinga zipo, lakini yule mwenye tiketi ni mgeni wetu, tunamkaribisha aje uwanja wa Benjamin Mkapa, aje aone starehe. Uwanja wa Benjamin Mkapa sio mpira peke yake, kuna pia fursa za kiutalii zipo. Tuna LED digital display pale za matangazo. Mzee, ni utalii huo sasa hivi. Tuna maeneo mbalimbali yameboreshwa. Kwa hiyo waje uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama wanaona kuna jambo la kushauri waje, wakiona kuna changamoto, kuna dosari washauri, sababu hili ni eneo la Watanzania, milango iko wazi. Lakini niseme tu kwamba ukija uwanja wa Benjamin Mkapa, tunasema tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze. Usiharibu rasilimali ambazo zinarekebishwa, hata zile ambazo bado hazijarekebishwa bado zinatumika. Kwa hiyo uzitunze.
Meneja Milinde Mahona, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Na mimi nakushukuru sana, karibuni sana Mpenja TV, tunawapenda.
Asanteni sana.
Huyu ni meneja wa dimba la Benjamin Mkapa, Milinde Mahona, nimezungumza naye hapa kuelekea tarehe 5 katika dimba hili hili. Simba ndio mwenyeji, Young Africans ni mgeni. Dabi ya Kariakoo inakwenda kuchezwa hapa 11 kamili jioni, tutakwenda kushuhudia dabi hiyo. Umemsikia hapa, maandalizi yapo vizuri kwenda kuhodhi mchezo huo mkubwa wa dabi ya Kariakoo. Mpenja TV tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi hawa. Masaa 24 siku 7 za wiki ukifanya kazi nao basi ulinzi na usalama unakuwa ni juu yao. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo, picha anakupa Bruno Kalolela.
Oh, in! Wow.